Kutokana na changamoto za mavazi kwa dada zetu na kaka zetu, mimi kama fundi nimeona nije sasa niweze kuzungumza kidogo na kaka zetu na dada zetu wale ambao wanapata nafasi au waliopata nafasi kwenye tasnia hiyo ya Bongo Movie au Bongo Flava. Na leo bwana, fundi manguo, nina vipimo vya dadangu ambaye amejiajiri. Amejiajiri huyu kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, dadangu Gigy Money. Najua pia Watanzania wanamuelewa kwa sababu jinsi anavyoishi ni mtu ambaye ukimjibu naye anakujibu yani. Najua hayo ndio maisha ya Gigy Money. Sasa siku kadhaa zilizopita manguo nilialikwa kwenye press moja hivi. Kwenda sasa nikaona sio mbaya kwa kuwa nimealikwa bwana. Acha niende, huenda nikapata dili na kuhakikisha kuna watu wanataka kudesign nguo zao. Lakini nikutana na dadangu Gigy Money akiwa yeye ndo anatambulishwa kama balozi. Sikushangaa sana kwa sababu ni kawaida ya Gigy Money kupata dili kama hizo. Lakini kilichonishangaza ni nguo ambayo alikuwa amevaa Gigy Money, yani haikuendana na eneo ambalo anakwenda kufanya. Hapa itanisababisha ni stop kidogo kushona hii ili Watanzania tuelewane. Kilichonishangaza zaidi pale ni nguo ambayo aliyovaa dadangu Gigy Money. Amevaa nguo ambayo haiendani na eneo ambalo anakwenda kutambulishwa kama balozi wa hiyo kampuni. Amevaa nguo fulani ndefu nzuri, akupendeza amependeza kwa sababu fundi hutaki kuwa mnafiki. Kupendeza dadangu Gigy alipendeza. Lakini tukio alilokwenda kulifanya na nguo ambayo amevaa ni vitu viwili tofauti. Mimi nitegemea nguo kama ile, kama unavyoona wewe ambaye unamwangalia fundi sasa hivi, nguo kama hii aliyovaa Gigy Money, inatakiwa uende kwenye event sehemu ambayo ina red carpet, kwamba hata nguo ikiwa inabuluzika hapa na Manzese haiwezi kuchafuka. Ni nguo fulani ndefu hivi. Kiukweli alipendeza. Kinachonishangaza ameenda kutambulishwa kama balozi sehemu ambayo anashuka na gari hapa kule, alafu hakuna red carpet. Amevaa nguo ndefu. Mimi nilitegemea pale atakula umini fulani hivi na blouse. Yani akifika tu anajua yeye balozi huyu hapa. Sasa Gigy Money amejitwisha nguo ndefu ambayo na urefu, yani ni urefu wa juu mpaka chini, na kilichonivutia ni ile design ya juu. Kiukweli pale Gigy amependeza. Sasa eneo ambalo anakwenda na ile nguo sio sahihi. Sasa hapa dadangu Gigy Money, next time kama itatokea Watanzania wenye kampuni zao wakakuamini, basi hakikisha unaenda kwenye tukio ambalo unakwenda kuwa kama balozi eneo la tukio, unaenda na nguo inaendana na kile ambacho unakwenda kukifanya. Si umenielewa? Na hapa ndo hata wakaka zetu pia muda mwingine wanaalikwa kwenye event, mtu anaenda kama anakwenda kama balozi. Sasa leo sitaki kuzungumza na kina kaka, nazungumza na Gigy kwa sababu na mimi nilikuwepo pale kama fundi na niliona nikasema hili lazima nilizungumze kama fundi. Kama ndo ningepata nafasi ya kukuvisha Gigy Money, naamini 100% baada ya kutoka pale kuna dili lingine lilikuwa linakusubiri, kwa sababu ningekuvalisha vizuri tu, kwa sababu kiuno chako ni 32, lakini sumbui kukudisainia kasketi fulani hivi. Upana wako kifuani hapa sio mbaya. Kwa hiyo ningekutengenezea kitu, nina imani ungetoka, watoto wa mjini wanasema ungetoka bam bam, yani ungekuwa umependeza hauna mbambamba. Sasa leo fundi manguo nimekushukia, lakini nia yangu sio kwamba labda kusema unachokifanya sijapendezewa. Mimi kwenye nguo tu, hapo kwenye nguo tu. Sijaelewa sasa ni wewe au ambaye ulimuagiza kutengenezee, au huenda message ambayo ulimDM huyo designer, labda ulimwambia unaenda kwenye event akaamua kukuvisha vile. Ninaamini next time utaendana kutambulishwa sehemu ambayo unakwenda kuwa balozi kwa kuvaa kibalozi zaidi. Yaani unafika mtu anajua Gigy ndio amekuja kwenye deal. Sasa dadangu Gigy Money, kwenye vazi hili ambalo ulikwenda nalo pale kama balozi, mimi kama fundi kwenye hili unakula 40. Unakula 40 kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Yaani ni nguo ambayo umependeza, lakini eneo ambalo umeenda nalo tofauti. Sasa next time ikatokea umepata event nyingine au umepata nafasi ya kwenda kuwa balozi sehemu, mcheki fundi. Nina imani hata hao waandishi wa habari ambao wanakuja kukuhoji, cha kwanza nguo ulizovaa tu zinajielezea kwamba Gigy ni balozi wa eneo fulani. Hapo umenielewa vizuri eh?